Ndugu zangu katika Kristo, familia ya Mungu, leo tunafanya sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa kweli siku yake halisi ilipaswa kuwa siku ya Alhamisi Kuu, Yesu alipofanya karamu ya mwisho pamoja na wanafunzi wake, akaweka hii sakramenti ya mwili na damu yake. Lakini kama mnavyojua, siku ya Alhamisi Kuu tulikuwa katika Juma Kuu, tulikuwa tumezingirwa na mazingira ya huzuni, na ndiyo maana tumepata nafasi tena ya kusherehekea nje ya kipindi hicho cha huzuni. Niulizwa swali na mtu mmoja, kwa nini kila mwaka tunasherehekea sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo? Kwa kweli ilikuwa swali jepesi, lakini pia ni swali gumu. Kwa nini? Kwa nini kila mwaka tuna sherehe hii? Majibu yako mengi, lakini mimi nitatoa jibu moja fupi kwa sababu leo kuna mambo mengi. Mwisho tutapata baraka ya na basi. Tunasherehekea sherehe hii kila mwaka kwa sababu moja kubwa kwangu mimi ni kwamba hata sisi leo tungekuwa katika mazingira ya Yesu wakati anahubiri, anatenda, anaweka Ekaristi, tungekuwa sawa sawa na watu wa wakati wake. Na ukitaka kuthibitisha hilo, soma sura nzima ya 6 ya Yohane. Tumesoma sura ya 6 ya Yohane leo, lakini sehemu ndogo tu, aya ya 51 mpaka 58. Lakini ukisoma sura nzima ya 6 inaanza na ishara ya 4 ya Yesu kugeuza mikate kuwalisha watu wengi. Inaingilia kipengele kidogo ishara ya 5 ya Yesu. Yesu anatembea juu ya maji. Baada ya kutembea juu ya maji, ndipo siku ya pili yake wanakuja watu baada ya kulishwa chakula, wanazungumza naye. Na kwa kweli hawa watu wanamfuata Yesu sababu moja, wao walikuwa wanamtafuta Masia, Masia wa kisiasa, Masia mkombozi wa kijamii, huyu ambaye atatuongoza tuweze kuwaondoa hawa wakoloni au Warumi. Kwa hiyo ndio walikuwa wanamtafuta wao. Wanalishwa chakula na Yesu, wanatambua kwamba huyu tukimfanya kuwa kiongozi wetu, akiwa masia wetu, atakuwa na faida sana. Sisi leo kidogo ni vigumu kuelewa, lakini zamani wanajeshi, namzungumzia zamani sio ya Tanzania, zamani ya Mashariki ya Kati, wanajeshi walikuwa wakienda kupigana, alikuwa mtu mahitaji yake yote anajihudumia mwenyewe. Kwa hiyo chakula chake, nguo zake, zana zake za kivita mwenyewe. Na mfano mzuri ni nani? Daudi anapoenda kupigana na Goliati, alienda kwa sababu alikuwa anawapelekea ndugu zake chakula. Kwa hiyo anaenda kuwapelekea ndugu zake chakula, anafika kule anakuta watu wana huzuni. Nini? Huko bwana kuna jabali moja, zinga la jitu, anataka tupigane na mmoja wa kwetu sisi, wote tumenywea. Lakini alienda kwa nini? Kwa sababu aliwapelekea ndugu zake chakula. Ndio hivyo. Kwa hiyo hawa Wayahudi hawa wanasema tukimpata huyu ambaye tutakuwa hakuna shida ya chakula, kwa kweli tukienda kupigana vita tutashinda. Lakini Yesu anaambia mmenifuata mimi si kwa sababu ya nini, lakini kwa sababu jana mlikula chakula, ndio maana leo mmekuja kwa wingi wenu. Akaanza kuwafundisha nini maana ya tendo lile la jana, nini maana ya ishara ya 4 ya kuwalisha hawa watu. Alichowafundisha hawakuelewa, alichowafundisha hawakutaka kukielewa. Wanamuuliza maswali matatu. Siku hiyo Yesu alikuwa na nafasi kubwa kweli kweli ya kupata wafuasi wengi. Kwa nini? Kwa sababu hawa watu walitaka wanavyoelewa wao na Yesu aelewe hivyo, wanavyotaka wao na Yesu achukue hivyo. Yesu anawaambia, ninachowafundisha mimi ndicho nyinyi mnachopaswa kukiamini. Kukatokea na msigano. Yohana anatumia maneno tofauti tofauti. Ukisoma aya ya 41, Yesu anafundisha, hawa wanaanza kunung'unika. Anasema mimi ni chakula kitokacho mbinguni. Huyu anatoka mbinguni. Huyu si Yesu wa Nazareti.
Baba yake sinamjua Yosefu, mama yake sinamjua Maria, anawezaje kusema anatoka mbinguni? Kwa hiyo Yesu anawafundisha juu ya yeye kutoka mbinguni, yeye kama chakula cha mbinguni, wao ni dharau. Tunamjua mapungufu yake 1, 2, 3, tunamjua ndugu zake 1, 2, 3. Kwa hiyo kwa wao walishindwa kuelewa Yesu ni chakula kutoka mbinguni kwa sababu gani? Ya dharau. Hata sisi dharau tunazo, na ndio maana kila mwaka tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya Yesu Kristo. Kwa nini? Tuondoe dharau ndani ya mioyo yetu. Umjue usimjue, ni mwema si mwema, ni mwadilifu si mwadilifu, kama anachosema ni cha kweli, kishike. Kwa hiyo hawa walishindwa kuelewa nini Yesu anafundisha juu ya Ekaristi kwa sababu kwanza ya dharau. Aya ya 41. Yesu anawashangaa. Yaani kufahamu kabila yangu, kufahamu nini, natoka wapi, manake nini? Ndio anawaambia kwamba mimi ni chakula kitokacho mbinguni. Yoyote aulaye mwili wangu na kunywa damu yangu atakuwa na uzima. Ndio hicho tulichosikia leo katika aya ya 51, wakaanza kubishana wao kwa wao. Anawezaje huyu kutulisha chakula? Anawezaje huyu kutunywesha damu yake? Kwa hiyo kukawa na ugomvi, mtafaruku kati yao wenyewe. Sala ya kuombea vipaji nasema, E Bwana utujalie neema ya umoja na amani. Sisi tusipokuwa na umoja na amani hatuwezi tukasema watu wa Ekaristi. Na ndiyo maana kila mwaka tunaadhimisha sherehe ya mwili na damu ya takatifu. Kwa nini? Kwa sababu hatuna umoja, hatuna amani. Hii virusi vya korona vimeibua mambo mengi kweli kweli, lakini mojawapo ni ile kwamba hakuna umoja. Kuna sehemu ambazo zilikuwa hakuna umoja, kuna masharti au maagizo yalitolewa, huku walikuwa wanashika, huku walikuwa washiki, hao wanawadharau hawa, hao wanawadharau hawa. Hakuna umoja na amani. Ekaristi ni umoja na amani. Tukianza kubishana sisi wenyewe kwa wenyewe, maana yake nini? Lakini haya ya 60 anazungumzia ndio, asiyekula asiyekunywa hana uzima. Wakamwambia Yesu, hili fundisho lako ni gumu, ni gumu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuwa na imani. Vingapi vigumu ambavyo watu tunavishika? Vingapi vigumu ambavyo bado tunavitekeleza? Vingapi vigumu ambavyo vipo katika maisha yetu? Unaenda kulala, unapanga mipango na mtu, hiki na hiki na hiki, kesho utafanya hiki na hiki. Unajuaje kama kesho utaamka? Lakini huoni shida, japo jambo gumu, lakini huoni shida. Kwa hiyo hawa walikosa imani. Kwa hiyo hata sisi tunaadhimisha kila mwaka sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini? Kwa sababu hatuna imani. Kuna vitu ambavyo tunaviona ni vigumu kuvishika, na kuna watu kweli ni wagumu. Ndugu zangu, kama nilivyosema, hili janga la korona kuna mengi kweli kweli tumejifunza. Kwa hiyo mwaka huu hii sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo ni muhimu mno kwetu kuondoa dharau, tuwe na imani, tuwe na unyenyekevu. Kwa sababu waliosema kwamba hili fundisho ni gumu, manake unyenyekevu hawakuwa nao. Mimi nitatoa mifano michache. Baada ya hii aya ya 60 waliposema hili fundisho lako ni gumu, tunaambiwa nini? Wengi wa wafuasi wake wakarudi nyuma, hawakumfuata tena. Wengi wa wafuasi wake wakarudi nyuma, hawakumfuata tena. Wengi wetu tulirudi nyuma. Makanisa mengi yalikuwa hayana watu. Sasa ukiacha nchi ambazo walikatazwa kabisa kwenda kusali, sisi ambao tulikuwa na ruhusa ya kusali, wengi wetu tulifanya nini? Tulirudi nyuma. Na ndio maana nasema kwamba adhimisho hili la leo lina maana kwetu. Kwa nini? Kwa sababu tunapokuta kitu ambacho tunakidharau, tunapokuta kitu ambacho hatuna imani nacho, tunapokuta kitu ambacho hatuna unyenyekevu kitu, tunarudi nyuma. Maaskofu walitoa maagizo mengi kweli kweli, hivi hivi, mfano wanakwaya walitoa maagizo mengi, lakini kuna wanakwaya wengine ile mambo si usiimbe si nini, ilikuwa kwao vigumu kweli. Yaani wanalalamika, wanasema maaskofu wanatoa hivyo, kwani wao wanajua nini? Kwani wao wana sayansi wao si, yaani maneno mengi kweli kweli, haya haya ambayo tumeyasikia leo, na kuna baadhi yao walirudi nyuma.
Na kuna baadhi yao walipinga kabisa, wakafanya wanavyotaka. Na siku moja nilienda kwenye adhimisho moja, watu walikuwa wanarudia nadhiri. Wakanipigia simu, bado tunaomba tuimbe, tuko sisi wenyewe tu tunaofanya nadhiri. Sikujibu. Lakini baadaye usiku nikajia, hao wanarudia nadhiri tatu: umaskini, sijui utii na ufukara na moyo safi. Sasa hapa hao watarudia nadhiri ya utii. Afana maaskofu wamesema hivi, afana wao wananiambia kwa sababu tutafanya ibada tu ndani, basi tufanye tu kimya kimya, tusiwe watii kwa sababu tuko tu ndani. Ni kimya mwanzo mwisho. Ndio maana nasema kwamba sherehe hii ina maana kwetu siku ya leo. Jana nilisikia sasa simulizi, mtu alikuwa anasema kwamba alipanda nini? Alipanda mlimao. Alipanda mlimao shambani kwake. Kwa hiyo ili corona hii akaamua aende shambani akavune malimao. Corona watu wamekula sana malimao. Alivyoenda shambani kwake, ule mlimao wake umezaa machungwa. Akakasirika. Nikamwambia unakasirika nini? Sasa mimi ninaenda kuchuma malimao nakuta machungwa. Mimi nataka machungwa. Nikasema taratibu. Mimi miaka yote najua, yani tulikuwa tunakasirika kwa sababu gani? Unapanda mchungwa, baada ya kwenda kukuta machungwa unakuta malimao, unakasirika. Wewe umepanda nini? Umepanda mlimao unakuta machungwa. Vipi? Katika shida wakati mwingine tunabadilisha thamani ya kitu. Hawa Waisraeli wanamtaka Masia, wakawaweka Masia ambao si Masia, wakawazalia vitu ambavyo hawakutaka. Leo hii Yesu anawapatia Masia, wao wanakasirika. Kwa nini? Kwa sababu hawakutaka aina hii ya Masia. Kwa hiyo wao walitaka malimao wakati huu. Yesu na Mungu anawapatia machungwa, wanakasirika. Kwa hiyo hata sisi tuangalie wakati wa dhiki, wa shida, huwa tunabadilisha thamani ya vitu, hatuioni. Sisi leo tunapewa chungwa, tulipanda ndimu, tulipanda pilipili kichaa, tulipanda nini, tunapata kitu chema. Tunapewa kitu chema, sasa hatutaki kitu chema, tunataka kile kile kitu kibaya. Wapi na wapi? Ndugu zangu, siku ya leo ni siku ya furaha, ni siku ambayo tunaambiwa tutakase nyoyo zetu, tuondoe dharau, tuwe na imani thabiti, tuwe na unyenyekevu tunapoadhimisha fumbo la Ekaristi Takatifu. Kama vile hawa Wayahudi walivyolishwa jangwani, kama vile Mungu kila wakati anavyojitoa kama chakula kwetu sisi, na sasa hivi kwa namna ya pekee Kristo yuko nasi katika maumbo ya mkate na divai, ili alishe roho zetu, ili atuneemeshe, atupe umoja, atupe amani, ili tuweze kujengeka kama taifa la Mwenyezi Mungu. Tuchukue basi dakika moja ndani ya mioyo yetu tutafakari jinsi gani ambavyo tunajitoa mbele ya Ekaristi Takatifu. Imani yetu ikoje mbele ya Ekaristi Takatifu? Lakini unyenyekevu wote wetu una kiasi gani tunapokutana na magumu na shida ya kuelewa mafundisho ya Kristo juu ya mwili na damu yake, ili katika adhimisho hili aweze kutuimarisha, kututia nguvu, na hivyo tuweze kujengeka katika mwili ulio kamili wa Yesu Kristo katika maumbo ya mkate na divai.